Watazamaji, nisaidieni ili niweze kukamilisha masomo yangu, na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Ni kijana wetu huyu Sagaf akiwa na mama yake. Kijana wetu huyu ni mgonjwa, ana mtihani mkubwa, na mtihani wenyewe kuanzia ana miaka 6 ameugua maradhi ya kifafa, na mpaka dakika hii bado maradhi kama hayo yanamsumbua kiasi kwamba mpaka anakosa masomo, bimaana anashindwa kwenda shule kwa sababu ya maradhi kama hayo. Pale tu anapokosa dawa, basi maradhi kama haya yanamshambulia na huwa ni sababu ya kutoweza kuenda shule. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, kile ambacho tutakiomba kutoka kwenu ni msaada wa kuweza kumsaidia kijana wetu kama huyu, na ni kama atakavyozungumza mama yake ni kuwa dawa zake gharama yake kwa mwezi zinachukua shilingi 30,000, sio shilingi 30,000. Kwa hivyo yeyote yule ambaye ataweza kuguswa na jambo kama hili, huyu ni mtoto mdogo na haya ni maradhi mazito kweli. Hakuna mtu ambaye ataweza kulikanusha hilo. Na hata nakumbuka maradhi kama haya pale wakati alipokuwa mama mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni usra'u, mimi nina maradhi ya kifafa, wa inni atakashafu, na mimi wakati ninapoanguka, yani anapokuja maradhi kama hayo, basi huwa nafungukwa na nguo, na mimi ni mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ti, ukitaka, isbiri, subiri, wala kil janna, na utapata pepo. Wa in shi'ti, na ukitaka, da'autu Allah, nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayuaki, akuondolee maradhi kama hayo, kwa vile kuwa masahaba walikuwa ni watu ambao wanafadhilisha pepo kuliko kitu chochote, kuliko shida yoyote. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asbiru, mimi nitasubiri. Lakini akamwambia, mimi wakati ninapoanguka nafunguka na nguo, kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu wakati ninapoanguka nisifungukwe na nguo. Hayo maradhi hayana shida, bora mimi nipate pepo, lakini wakati ninapoanguka mimi hufungukwa na nguo. Kwa hivyo nakuomba ya Rasulullah, uniombee nikianguka nisifungukwe na nguo. Na hii ni risala kwa madada zetu wale ambao hivi sasa wanajibehenesha katika mabarabara, wanajibehenesha na kukaa uchi katika maTikTok na katika mitandao. Huyu ni mama ambaye ni mgonjwa, akianguka hufungukwa na nguo. Aombea Mtume, potelea mbali, mimi nianguke wakati wote, mahali popote, hata kama niumie, mimi sina shida, lakini shida yangu iko katika mimi kufungukwa na nguo, iko katika mimi kuwa uchi mbele ya watu. Kwa hivyo dada yangu, mama yangu, tafakar juu ya hilo.
Assalamu alaikum, mimi ni Mama Sagaf na watu wote mwanijua, naomba msaada wenu unisaidie dawa, ndo napata shida, napita nikitafuta huku na huku, lakini sasa zanishinda, nadaiwa makemist, sina uwezo wa kulipa 42,000. Namba pia iko ya chemist. Naomba msaada wenu, ujaza wenu mtaipata kwa Allah.
Maradhi haya yalimwanzia kuanzia lini?
Toka ana miezi 6 ilimwanza, tukaambiwa, tukaenda naye paka toka miezi 6, tukaenda naye hivyo hivyo mpaka miaka 10, naenda naye mpaka sasa miaka 15. Na ikiwa amekosa dawa yuanguka, aliambiwa niende naye India, daktari akaniambia nisende naye. Sasa juzi narudi, ananiambia rudi naye India, manake hizi dawa ni stage ya mwisho. Lakini nashukuru zamsaidia alhamdulillah, lakini zenda zikinishinda, nadaiwa makemist, na nataomba huku na huku kwa madawa yake. Naomba msaada wenu.
Na kwa wale marafiki zangu wanaosema ya kwamba Abu Shuraim, kwa nini hupumziki hivi sasa, wewe yafaa upumzike kwa tukio liliokutukia, tunasema kwamba vipi tupumzike na hali ya mujtama wetu iko namna hii, shida ndizo hizi. Kijana wetu huyu kwa muda wa wiki 2 haendi shule kwa sababu ameanza kwenda leo kwa sababu ya magonjwa kama hayo, na mama yake ndio huyo ameshindwa yani kuweza kumtibu kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Anaanza kwenda leo.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, si kwa kutaka kwetu sisi yani kwenda mbio huku na kule kwa minajili ya kusaidia mujtamai, isipokuwa tulifanya hili kwa sababu shida ni nyingi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.